Watu hawajajaa. Njoo kesho uone kiingilio 5,000 full house.
Walisema leo ni mechi kweli, kesho ni siku ya kupiga kura.
Nini?
Vipi?
Waje waone kesho. Waje waone. Sisi tunajaza uwanja kesho full house. Leo amepigwa uwanja hajajaa, kocha yao sio kocha. Huwezi kumfanyia sabu Maxi. Kitaalamu, tukiacha ushabiki pembeni. Kitaalamu huwezi kufanyia sabu Maxi. Kwa sababu nisikilize vizuri.
Kiprofessional itakuwa atoke nani?
Pale mchezaji aliofeli ni Aziz Ki na Dube. Alishinda kumfanyia sabu Dube kwa sababu Dube kawekwa siku special, na mimi kwa kitu nilikisema, huwezi kumweka namba 9 awe special. Dube kashafeli muda mrefu, toa Dube tia Musonda. Si ndio? Toa nani? Aziz Ki tia Chama. Shughuli ingekuwa imeisha mapema. Kocha knowledge hana. Knowledge watamkumbuka Gamondi.
Timu imemwelemea.
Gamondi watamkumbuka na yule kocha Krismasi hali mimi nipo.
Mbona mapema?
Hali
Mechi mmecheza nyinyi Wasenge.
hawezi
Mechi mmecheza nyinyi. Mnapa uwanja wa mazoezi kwani hatujui?
Uwanja gani?
Sasa sikiliza nikwambie.
Mazoezi alifanyika hapa bwana.
Sikiliza nikwambie Bunju.
Mazoezi hapa.
Mazoezi amefanyia hapa, acha uongo.
Wao uwanjani kwao.
Wewe acha uongo.
Uwanja. Sikiliza nikwambie basi. Si mmeanzisha, sisi tutamaliza.
Ndio. Wewe nisikilize.
Mimi nakwambia si mmeanzisha, sisi tutamaliza.
Yanga hatuwezi si kwa uchawi. Nisikilize. Yanga hatuwezi kwa uchawi.
Kweli?
Hatuwezi kimpira.
Kweli?
Wakisema wananunua sisi tuna hela zaidi ya wao.
Kweli?
Huu msimu ndio maana ubaya ubwela.
Ubwela.
Kweli?
Huu ndio ubaya sasa.
Na kweli tumeamini ubaya ubaya ndio si umempokea?
Ubwela umewarudia. Ubaya ubwela.
Ngoja basi nisikilize.
Sikiliza, sikiliza. Amekubali, amekubali kwamba nini?
Tumekubali, tumefungwa.
Sema kwanza ubaya ubwela.
Umefungwa hujafungwa?
Sema, sema
Sio ubaya ubwela.
Kwa sababu ambayo imepelekea wewe kufungwa ni ipi?
ubaya ubwela.
Ni moja ya mchezo tu. Ni moja ya mchezo tumefungwa.
Ubaya ubwela.
Imesababisha
Mzimu wa Man City unatutafuna na sisi. Mzimu wa Man City unatutafuna na sisi.
Nani msimu wa nani?
Man City unatafuna.
Wewe umesikia? Man City msimu wako unamtafuna huyu.
Bwana, ukubwa wa Yanga sasa uko wapi kama mmeshindwa kupata matokeo
Ukubwa bado upo.
Hamna ukubwa
mkiwa
Ngoja nikwambie
wewe.
nyumbani?
dada, ngoja nikwambie ndugu mwandishi wa habari, moja ya football ndio hii.
Yanga timu kongwe.
Umeelewa? Kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda, umeona na kusare.
Sare
Ngoja basi tuendelee. Yanga sisi leo tunajifundisha kitu. Tumebadilisha kocha katikati ya msimu, umeelewa? Kwa hiyo saizi kuanzia saizi najua viongozi watakaa chini watafikiria ni jambo gani la kulifanya ili tufanye vizuri zaidi. Wasipokaa chini na kufikiria jambo la kulifanya, kweli tutazidi kuumia.
Nikuulize swali mtani.
Umeelewa? Yaani tutazidi kuumia.
Nataka nikuulize swali kifootball.
Yaani tukifanya uzembe hata tarehe 30 tunaweza tukafungwa.
Kifootball.
Hata tarehe 30 tukifanya uzembe tunaweza tukafungwa. Umeona?
Kimpira nakuuliza swali.
Pengo la Mzize limeonekana.
Mapengo yote yameonekana, ya Mzize, Aucho, yote yameonekana. Yule sawa tunakubali.
Kwa hiyo mna mapengo sasa.
fomu ya Stephane Aziz Ki, watu wengi wanaamini alitakiwa kutoka yeye.
Yule baba alitakiwa aanze kutoka mapema au atokee benchi. Amini usiamini, tuache mapenzi, tuongee tu ule kweli. Aziz Ki kiwango kimedrop.
Sasa mpigeni makofi. Wana Yanga, mpigeni makofi huyu.
Dube kiwango kimedrop.
Pigeni makofi huyu.
Unajua, sikiza nikwambia, kocha mkuu anaondoka anakuambia wachezaji walikuwa wanakula nini?
Mpigeni makofi huyu. Huyu mtu wa mpira.
Wanakula sana bata. Kwa hiyo ambaye mchezaji ambaye alikuwa alibata pale kwa mechi ya leo ukiangalia haraka haraka ni Mudathir Yahya. Sijui ana swali yule.
Piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Amini usiamini. Kama ni roho ya timu ni Mudathir Yahya. Hatuna roho ya timu kama Mudathir Yahya. Umeelewa? Tuache mapenzi. Viongozi waache mapenzi kumkumbatia mchezaji chini yuko chini ya kiwango. Kwamba atatupa matumaini. Hapana, itakiwa Chama aingie mapema au yule Aziz Ki atokee benchi tu. Sio lazima tumkumbatie muda wote. Mnaona, tupate matokeo.
Kocha wenu hana uzoefu na mashindano ya kimataifa. Unadhani hicho ndio kimepelekea labda nyinyi kusababisha kushindwa labda kufanya hivyo ambavyo unavyosema wewe?
Kocha siwezi kumlaumu sana mechi ya kwanza leo. Na uzoefu wa mashindano sio lazima uwepo kwenye mashindano. Gamondi alikuwepo mzoefu wa mashindano. Nabi alikuwa mzoefu wa mashindano. Tulikuwa tunafanya vizuri. Ina maana ni uongozi kukaa chini na wachezaji kuangalia ni jinsi gani ya kufanya. Wanaoweza kukupa matokeo ni wachezaji. Kaa vizuri na wachezaji ujue jinsi gani ya kucheza game, game ishe.
Uliamini unaweza kupoteza kwa mabao mawili?
Sikuamini. Kutokana na kile nilichokuja nacho, lakini ndio tunajifunza, tusio tunakuja na matokeo uwanjani.
Kwani mbili ngapi? Oa.
Yeah.
2-0.
Mtangazaji.
Mnyama kesho machi ya Ngurume, kila laheri.
Mbili ngapi? Wewe nisikilize.
Unaonaje?
Kila laheri.
Na Black
Kila wale walioingia saa 9 leo blaza utacheje kuwafunga? Wale si unacheza kama unacheza na Mbeya City.
Sisi tuna uzoefu.
Watu wameingia saa 9, sio uzoefu.
Sisi tuna uzoefu.
Nikwambie, waulize mara ya mwisho kumfunga Ibenge lini hapa?
Wewe. Sisi tuna uzoefu.
Si walimleta akashindwa kumfunga.
Piga hapa.
Lini?
Ngoja nimkumbushe huyu.
Lini? Ngoja basi.
Nampa dakika 89 Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama AS Vita.
Lini? Alikuwa na timu gani?
Nisikilize. Na AS Vita.
Alikuwa na timu gani?
Si Ibenge, wao wanasema Ibenge.
Umeshasema si Vita, sio kwani saizi yuko si Vita?
Wao wamesema Ibenge, nisikilize.
Saizi hayuko si Vita. Hii timu umeifunga lini?
Timu 10 bora Afrika, namwambia huyu, nampa historia. 10 bora Afrika, 10 bora Afrika, hamna timu Simba hajawahi kuifunga. 10 bora Afrika, hamna timu hajawahi kukutana na kiama cha Simba. Simba si ndo tunatangaza mpira wa Afrika, michuano ya kafu.
Kwani ngoja. Mamelodi umefunga lini?
Mamelodi ya 11 kama wewe, sasa ipo 10.
Al Ahly. Al Ahly.
Mamelodi hadi nimepiga.
Mimi namba 1 duniani nishampiga hapa.
Miquissone, nisikilize. Historia.
Ngoja kwanza.
Ngoja nikupe historia.
Cannavaro mwenyewe alishakumpiga hapa.
Nakupa historia.
Unaona TP Mazembe, TP Mazembe nakupa 10,000.
Miquissone nakupa
Mazembe umefunga lini?
nani? Nakupa historia kwanza.
Ngoja, si unataka hoja?
Nakupa historia.
TP Mazembe umemfunga lini? Sitaki hoja.
Nakupa history. Nakupa history.